Baada ya kuachana na kiungo, hapa namzungumzia Jonasmkude aliyetumikia Simba kwa miaka 13. Wanamsimbazi wamemalizana na kiungo Mtanzania ambaye anafahamika kama Hamis Abdallah anayekipiga huko nchini Kenya. Simba ambaye nafasi ya kiungo wana wazao wawili, Mzamiru Yassin na Soro Kapama, na kwa upande wa wageni ni Said Kanut pamoja na Will Onana. Ujio wa Hamis Abdallah utaongeza chachu ya ushindani kwenye eneo hilo, huku kiungo huyo akiwa na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anapata namba mbele ya Mzamiru ambaye amejitengenezea namba kikosi cha kwanza. Usajili wa kiungo huyo ni mapendekezo ya kocha ambaye aliomba kila nafasi kuwa na wachezaji wawili ili kuwa na kikosi cha ushindani. Tayari Hamisi amekamilisha usajili wake na atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoitumikia Simba msimu ujao. Tunaamini ongezeko lake litakuwa na chachu ya ushindani, kilisema chanzo hicho ambacho hakikutaka jina lake litajwe hata kwenye vyombo vya habari. Lakini pia Bongopods tumethibitisha kuwa usajili kwa upande wa wazawa umekamilika kwa mujibu wa ripoti ya kocha ambayo ilikuwa inahitajika wachezaji watatu na hadi sasa wamekamilika. Wachezaji wazawa waliosajiliwa dirisha hili la usajili ni Shaban Chilunda mshambuliaji, pamoja na Hussein Bakari ambaye ni beki wa kati na Hamis katika kiungo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah ama Try Again, kwenye mazungumzo yake hivi karibuni alisema kwamba bado wanaendelea kufanya usajili mzuri na kuna vifaa vingine vitatambulishwa hivi karibuni. Wachezaji wapya wanaendelea kuwasili kambini na wakumbusha tu hatujamaliza kusajili, furaha zaidi itakuja hivi karibuni, alinukuliwa Try Again wiki iliyopita kwenye mazungumzo hayo. Hadi sasa Simba imesajili wachezaji 7 wakiwemo 4 wa kigeni na 3 wazawa. Wa kigeni ni Will Onana, Aubin Kramo, Fabricengoma na Chemalon. Wazawa wakiwa David Kameta, Hussein Bakari na Chilunda, huku Hamis Abdallah akitarajiwa kuwa mzawa wa 4. Upi mtazamo wako kuhusiana na hili swala? Hii ni Bongopods, just drop a comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Kumbuka wewe ni mwanafamilia wa Bongopods, kila updates inayotoka hiyo ni ya kwako. Jukumu letu ni kukupatia zile infos zote kali za kimichezo, za kiburudani, za kisiasa, za kuburudisha, za kuhuzunisha, ili mradi wewe uweze kuenjoy na kufahamu yale yanayojiri duniani.